Mnamo Novemba tarehe 18 mwaka wa 2023, kampuni ya SpaceX ilifanikiwa kurusha roketi yake ya aina ya Starship ya pili iliyojumuishwa kikamilifu kuelekea anga za juu.
Yeah.
We have liftoff. Vehicle pitching downrange.
Misheni hii iliyosubiriwa na wengi kwa hamu na ghamu iliashiria hatua muhimu katika lengo la kampuni hii ya SpaceX ya kutaka kuitawala sayari ya Mirihi, yani Mars kwa kimombo. Tukio hili ambalo lilifanyika katika kituo cha SpaceX cha Starbase huko Boca Chica, Texas, kilikuwa na mafanikio makubwa licha ya kupoteza sehemu zote mbili za Starship, yani roketi na booster yake, dakika chache baada ya kufyatuka kuelekea mawinguni. Hata hivyo, misheni hii ilitimiza malengo kadhaa muhimu, ikiwa mojawapo ni uharibifu mdogo wa jukwaa inayotumika kurusha Starship na mafanikio ya kujitenga kwa roketi na nyongeza yake katika hatua pili ya safari hii kuelekea anga za juu. Data iliyokusanywa kutoka kwa misheni hii itakuwa muhimu kwa SpaceX kwani itatumika kuendeleza na kurekebisha mfumo wa usafiri wa Starship. Kampuni hii inapanga kutumia data hii kuboresha misheni ifuatayo ya Starship ambayo inaweza kufanyika mapema mwaka ujao, yani mwaka wa 2024. Mafanikio muhimu ya misheni hii. Kulikuwa na uharibifu mdogo wa jukwaa inayotumika kurusha Starship. Kulikuwa na kujitenga kwa mafanikio kati ya roketi na nyongeza yake, yani rocket booster. Na mwisho, data muhimu iliweza kukusanywa itakayosaidia katika misheni zijazo za Starship. Umuhimu wa misheni hii ya Starship. Misheni hii iliweza kuonyesha uwezekano wa mfumo huu mpya wa Starship kutumika katika safari ya kwenda anga za juu. Pili, misheni hii ilitoa data muhimu itakayotumika katika misheni za siku zijazo. Na tatu, misheni hii iliweza kuleta wanadamu karibu katika malengo yao ya kuweza kusafiri kuelekea sayari ya Mirihi. Urushaji wa mafanikio wa Starship ya SpaceX ni ushahidi wa dhamira isiyotikisika ya kampuni hii ya kuzuru na kuchunguza anga za juu. Kampuni hii sasa iko katika hatua moja karibu na kufikia lengo lake la kutamani kufanya wanadamu kuwa wasafiri wa sayari nyingi. Asanteni.